Bwana kaka, habari vipi?
Bwana fresh, niambie ndugu yangu.
Mtaa kwa mtaa mkiwa mnaendelea kufanya hamasa kuelekea na mchezo wa Jumapili.
Bwana, hii ndio system ya Simba. Tunachosema kwamba Simba haina jambo dogo. Na kila msimu unapokuja inakuwa zaidi ya ule msimu uliopita. Na msimu huu nadhani tumeona tumeanza Karume, tumeenda Kibaha, tunaendelea na Temeke, tunaenda nazo zetu hadi Mbagala. Hii ndio Simba. Na siku zote yani mambo haya inapatikana Simba, huwezi ukapata sehemu nyingine yoyote. Yeah.
Mchezo wa awali mkondo wa kwanza dhidi ya Al Ahli Tripoli ulimalizika kwa matokeo ambayo si mazuri kwa upande wenu, tunaweza kusema hivyo, na kwa upande wao wamefika nchini, lakini the way ambavyo wamefika wanaonekana kama mechi wanaitaka. Pengine nyie kama wana Simba hili aliwapi pressure yoyote?
Sisi hatuna pressure sababu wazoefu katika hizi mechi. Washakuja nani Al Ahly wale walishakuja hapa na mambwa na manini kila kitu. Lakini na hao wamekuja na bodyguard.
Leo wamekuja na mabodyguard.
Yaani tayari yani moyoni mwao na fikira zao wanajua kabisa wanakuja kugawa pointi yani. Kwa hiyo hawajiamini. Kwa hiyo kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Kwa hiyo utakuja na bodyguard, utakuja si na jeshi, utakuja na nini, lakini mwisho wa siku mpira hivyo vitu havihitajiki. Kinachohitajika dakika 90 uwanjani. Tunachosema ni kwamba tunaenda kuwadhihirishia ukubwa wa Simba kuwa namba 6 Afrika haujatafuta kirahisi rahisi. Ni kwamba tumeutafuta na tulikuwa tunauhitaji na tunaenda ku maintain katika namba 6 yetu. Tunaenda kuwadhalilisha kwa Mkapa. Hatoki.
Ila wenyewe wamekuja na mabodyguard.
Wamekuja bodyguard. Bodyguard katika mpira ana faida yoyote. Ule ni uoga wao. Kutokana na mambo waliyofanya kule, wanaona kwamba watakapokuja huku watakuta zaidi ya yale. Sasa nataka tuwaoneshe kwamba ushabiki bora Afrika mmeupata kwa kubahatisha. Tumeupata kwa yani kutokana na kafu rais mwenyewe kuona kwamba hawa ni mashabiki bora. Tunataka tuwazidishie ubora wetu, tumeupata ile kombe au tuzo, yani kwa kusudio kabisa. Watakuja salama na watarudi salama. Watakuwa wamepata hasara ya kulipa mabodyguard ambao walikuwa hawana faida yoyote katika mpira. Tunachosema ni kwamba tunataka kuwaonyesha kwamba mpira jinsi unavyochezwa dakika 90 uwanjani.
Kuna kitu mmejifunza kwa mashabiki wa Tripoli?
Sisi hatujifunza kwa sababu walichokifanya ni ushamba na ni katika sekta ya mpira au katika mambo ya mpira vile vitu havipo siku hizi, sijui umeelewa. Na ndio maana ukitaka kuangalia wale walishafungiwa miaka 5 hawataki kuingia uwanjani, sijui umeelewa vizuri. Wameanza kuingia mechi ya juzi, wameingia wameweka tena yale yale. Sasa wanachokifanya ni katika nchi yao kuua mpira. Kwa sababu gani? Sheria ya mpira jinsi ilivyo, unapofanya vurugu kama zile lazima ufikie na hatua kwamba hutakiwi kucheza bila mashabiki. Sisi hatuhitaji hiko. Mashabiki wa Simba sisi starehe yetu ni mpira, na ndio maana leo unaona tiketi jinsi tunavyokwenda tunavyoshambuliwa, sijui umeelewa. Hakuna timu ambayo inaweza kuona sasa hivi tiketi kwa siku tulizokuwa tumepakiwa nazo zinavyoenda, sijui umeelewa vizuri. Yote ni mapenzi ya mpira katika Simba yao. Mashabiki wa Simba ni wapenzi wa dhati katika mpira, hatuwezi kuwa kama wao.
Pengine wiki hii ni mechi mbili za kimataifa kutokea hapa nyumbani Tanzania, timu zako zinakwenda kushiriki, lakini moja kati ya mechi ambayo inaonekana kuzungumziwa sana ni mechi yenu. Nafikiri pengine ni kutokana na ugumu wa mechi yenyewe ama ni kipi hasa?
Ndio maana nataka nikwambie katika CAF Champion walivyoanza mechi zao zote, mechi iliyoangaliwa kwa ubora na mechi ambayo imetazamwa sana ni mechi ya Simba. Sijui umeelewa vizuri, ili ujue kwamba Simba anafuatiliwa. Mechi zote zimecheza, lakini mechi inayoongelewa ni mechi ya Simba na mechi iliyotazamwa sana ni mechi ya Simba. Kwa sababu gani? Ukubwa wa Simba. Sijui umeelewa. Hizi mechi nyingine huwezi kuongelea wewe mdogo, lazima uongelee ukiwa na umri wako mkubwa. Kwa hiyo Simba tushajitengenezea, tuko juu pale, sijui umeelewa. Lazima Afrika ituangalie Simba wana kitu gani kipya.